Spika, nami nishukuru kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuchangia bajeti ya hii ambayo tunasema ndio tunamalizia katika bunge lako hili, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi kawaida sinaga utaratibu wa kujibu watu wanapotoa hoja zao, lakini liko jambo limezungumzwa na dada Sonia hapa, nadhani ni mujibu wangu niweke vizuri. Wilaya ya Handeni inapata maji yake toka Chalinze kwenye mradi wa Wami Chalinze. Mradi ule ulikuwa umekwama katika kipindi kisichopungua mwaka mmoja, lakini serikali imetoa hela shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kukarabati na kuweka sawa miundombinu ili mradi wa maji sasa uweze kufika Manga na kutoka Manga uende mpaka Handeni. Na mradi huu sio tu utaenda kusevu Handeni mjini, lakini pia hata Handeni vijijini kwa dada yangu Mboni. Kwa hiyo nataka nimtoe wasiwasi, kama nataka kuwazungumzia watu wa Handeni, basi ajue Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekwisha lifanya hilo jambo kwa vitendo, na sasa hivi watu wa Handeni wasubiri maji kwa sababu Chalinze mambo ni mazuri sana upande wa maji. Mheshimiwa Spika, lakini katika pamoja na mambo yote haya nataka nipongeze sana serikali yangu kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye eneo la viwanda. Unaweza kuwa shuhuda Mheshimiwa Spika mwenyewe unapopita katika eneo la Chalinze, viwanda vikubwa hasa vile vya marumaru, viwanda vya matunda vimetapakaa katika eneo lile. Na mimi niseme tu kwa kifupi kwamba namshukuru sana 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 mjomba wangu Waziri Mpango. Sina hakika sana wakati wanaandika bajeti kama walikuwa wanaangalia Chalinze, lakini kwa kweli naweza kusema katika eneo la viwanda wameangalia Chalinze kwa jicho la karibu sana. Umezungumzia ndani ya bajeti swala la marumaru kupunguzwa bei ili kuwasaidia viwanda vya ndani viweze kupata nguvu ya kuzalisha, lakini pia umeongeza bei kwa zile importation za material, I mean, za marumaru toka nje. Hili ni jambo zuri, na kwa kweli mimi nataka niwaambie Watanzania kwa utaratibu huu, manake bei za marumaru zinaenda kushuka na marumaru zitatengenezwa kwa wingi kwa sababu utakuwa na uwezo mkubwa, na hivyo wananchi sasa wataweza kupata marumaru kwa ajili ya nyumba zao. Nataka niwahakikishie Watanzania, leo hii ukienda Chalinze mpaka ofisi zetu za serikali za vijiji zimewekwa marumaru, ni kwa sababu ya bei nzuri na mambo yako mazuri sana. Lakini sio Chalinze tu, Mheshimiwa Waziri, umeangalia na Mkuranga pia kwa ndugu yangu Ulega kule, kwa sababu kule Mkiu materials zinazotoka nazo ni materials za kisasa. Hii inafungua sio tu kwa upande wa viwanda, lakini pia hata kwa wenzetu ambao wamewekeza kwa upande wa madini yale yanayotumika kwa ajili ya kuzalisha materials zinazoenda kutumika kwa ajili ya kutengeneza marumaru hizo. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa Waziri, umeliangalia jambo pia la mifugo. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli watu wa Chalinze wanaendelea kumpenda Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia wanaendelea kushukuru wewe kwa kuangalia hivi. Kwangu mimi ambaye nina sehemu kubwa ya jamii ya kifugaji, kwa kweli nataka nikuambie tunataka kwenda kubadilisha maisha ya wafugaji. Ule ufugaji wa kwamba nchi nzima iwe ni sehemu ya malisho unaondoka. Sasa hivi nataka wafugaji wetu kupitia tafsiri ya bajeti hii kwamba sasa waende wakawekeze katika kupata bidhaa zinazotokana na mifugo yao, kwamba tuchinje ng'ombe, tuuze nyama nje, tufanye mambo ambayo yanaweza kubadilisha maisha yetu, na kwamba sasa hata wafugaji wangu wale wa Kimasai walio katika eneo la Chalinze waweze kubadilika nao. Twende Umasaini kule ukute mtu ana nyumba nzuri na anafuga na mambo yanakwenda vizuri sana. Kwa kweli hongera sana Mheshimiwa Waziri, lakini kipekee kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Waziri, liko jambo ambalo nataka nikupongeze, lakini pia nina ushauri nalo. Ili jambo la mazao ya magunia. Mheshimiwa Waziri, nimeona mmeweka nafikiri 20% kwa magunia yanayotoka nje, lakini pia mmeweka 0 kwa vibebeo vya ndani. Sasa mimi Mswahili ninayetokea Bagamoyo kule, wakati mwingine napata shida sana tofauti ya magunia na vibebeo. Imekwisha. Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi naomba tu atoe ufafanuzi kidogo tofauti ya vibebeo na magunia, kwa sababu kwa Mswahili mimi wa Bagamoyo hivi vyote ni vibebeo.
Dakika moja malizia.
Sasa nataka niweke vizuri hapo ili tuweze kuona kwa pamoja tunalenga vipi kuwasaidia wakulima wa korosho, wakulima wa kahawa, wakulima wa pamba ambao wanategemea vibebeo hivi na vinanii kwa ajili ya
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa nairuhusu.
Mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge anaotoa, Lakini nataka nikumpe taarifa kwamba tunaposema vibebeo ni zile vifungashio vya kuwekea korosho zilizobanguliwa. Tunaposema magunia ni magunia ya kuwekea korosho zisizobanguliwa. Na tunamtoa wasiwasi kwa sababu hizi magunia ambayo yanazalishwa hapa nchini tuna viwanda viwili, lakini kiwanda kinafanya kazi kimoja tu. Sasa tumeweka ushuru huo ili kama serikali kwamba kuinua na kuvilinda viwanda vya ndani ili kwamba magunia kutoka nje yawe na bei kubwa yalingane na viwanda vyetu hapa vya ndani. Lakini pia vile vile kwamba yale magunia yanatoka nje kama yanatumika kwa ajili ya export yenyewe yana exemption na hayalipiwi kodi kwa sababu kushusha hiyo gharama ili tuweze kuwa na ushindani katika soko la dunia.
Asante sana kwa taarifa hiyo, ilikuwa ya ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, nimalizie. Kwa kweli kwa majibu haya Mheshimiwa Waziri, kwa hakika kwa kweli 2020 mambo yetu yatakwenda mazuri sana, hasa katika mkoa wa Mtwara na maeneo mengine ambayo tunalima korosho. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.